Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba sasa hivi vita iliyopo kati ya Diamond pamoja na wasanii ambao wanafanya vizuri katika gemu ya muziki wa Bongo Flava imezidi kuwa kubwa mno, na ukizingatia ni kwamba katika tuzo za Grammy bwana, kategori ya Bongo Flava imeweza kuwekwa. Sasa nisiwe na maneno mengi, tuende katika content ambayo imeweza kutuleta hapa. Ni kwamba Harmonize ameweza kumjibu kisomi Diamond Platnumz, ambapo tunaona Diamond ameweza kutokwa na povu kubwa sana. Povu hili inasemekana kwamba kuna watu wanaomfananisha na wasanii wa Tanzania, kuna watu ambao wanashindwa kufahamu kwamba Diamond ameweza kuchukua tuzo kubwa sana Afrika, ameweza kuleta heshima Tanzania na kwingineko barani Afrika, ameweza kufanya makubwa na kufanya mapinduzi makubwa katika game ya muziki wa kizazi kipya. Sasa bwana, usichokijua ni kwamba Harmonize ameweza kumjibu Diamond kisomi, ambapo inasemekana kwamba Diamond yes anajisema ni mkali. Sasa Harmonize ameweza kusema kwamba yeye sasa hivi anataka kuja kumpita Simba, au sio? Alichokifanya, aliweza kuposti video ikimuonyesha Burna Boy akiwa anaimba mojawapo ya ngoma ambazo nadhani wako mbioni kuja kuitoa. Na katika ngoma hiyo tunamsikia Burna Boy anasema kwamba inuka ushike kichwa cha baba, au sio? Yani inuka ushike kichwa cha baba. Ilikuwa ni session ambayo tunaona Burna Boy alikuwa anaimba kwa hisia kubwa sana, na Harmonize akalivyoshare hiyo video, tunaona akawa anacheka. Maneno anasema kwamba inuka ushike kichwa cha baba, Burna Boy Gram. Sasa bwana, pale juu Harmonize akaandika maneno haya hapa kwamba that time everything you see today and below your mind was just a dream, proud to share moment. Maana yake ni kwamba kipindi hicho ambacho walikuwa, yani kipindi hicho, au sio, that time everything you see today, yani kipindi hicho kile kitu unachokiona sasa hivi na kitu ambacho kiko ndani, kilikuwa ndani ya akili yako ilikuwa ni ndoto, au sio? Ilikuwa ni ndoto kwa sababu alikuwa anajitafuta Burna Boy, alikuwa anajitafuta, anaimba, anajaribu kuangalia ni engo gani anaweza akatoboa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona ni experience ambayo Harmonize ameweza kuweza kushare na mashabiki zake. Maanake ni kwamba kama wakati wako ukifika, basi hakuna mtu wa kuweza kukuzuia. Nikukumbushe tu ni kwamba Harmonize na Burna Boy ni washikaji wakubwa sana, na pia walisha kufanya kazi kubwa sana katika muziki huu wa kizazi kipya. Tunaona wameweza kufanya ngoma ya Kainama, lakini pia ni washikaji ambao wanashare vitu kibao sana. Kwa hiyo kutokana na povu kubwa ambalo ameweza kulitoa Diamond kwamba anataka aje trendi kuanzia Julai mpaka Januari mwakani, ni kitu ambacho Harmonize ameweza kukijibu kwa staili nyingine ya tofauti kabisa. Na kutokana na Diamond anasema hivyo, basi kama inawezekana apambane na Burna Boy, au sio bwana? Je, moto wa Burna Boy anauweza? Kama moto wake yeye mwenyewe hauwezi, je, kwa level ya Burna Boy pia anaweza kufika? Lakini pia ni kwamba hili ni dongo kwa Diamond kwa sababu wajipange, kwa sababu baada ya Single Again tunaona Harmonize naye pia amepoa, anasikilizia, je, Diamond ataachia mkwaju gani ili aweze naye pia kupita mulimuli, kwa sababu tunaona ngoma mbili aliweza kutoa Zuena na Yatapita. Diamond aliweza kutoa ngoma hizo, afu baadaye Harmonize akaja kutoa mkwaju mmoja tu wa Single Again ambao tunaona umeweza kwenda viral. Kwa hiyo sasa hivi bwana ni kwamba Diamond ni anayesubiriwa sasa kuja kufanya comeback ya nguvu, au sio, kufanya comeback ambayo kwa namna moja ama nyingine iendane na maneno ambayo ameyazungumza kwamba hakuna mtu atakayeweza kumtikisa mwaka huu, na kuanzia mwezi wa 7 kutokana na mama yake ndio birthday yake, basi mpaka mwakani Januari yeye atakuwa na trendi mwanzo mwisho, au sio? Atakuwa na trendi mwanzo mwisho. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba tunaona wanamfananisha na Chino Manu, Chino ambaye tunaona ameweza kufanya kazi na Rayvanny. Lakini pia tunaona Marioo pia ni mshikaji mkubwa sana wa Chino, lakini pia tunaona Harmonize ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana, bila kumsahau Jay Melody. Ni yani wanasema ni new generation, au sio? New generation ambayo kiukweli inafanya poa sana. Je, unahisi hii vita nani ataibuka kidedea? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.